Zinakimbia kweli kweli, tukiwa tunaelekea kwenye kukupa mchongo mkubwa kabisa kutoka hapa ndani ya CMG House. Ni mchongo wa nguvu sana ambao unajua kila mtu yuko very excited kusikia ni nini ambacho mjengoni wameandaa kwa ajili yako. Basi nikwambie endelea kubaki na sisi ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii katika Instagram, lakini pia katika Facebook ukiandika Clouds FM, Clouds TV unatupata, lakini Twitter unaandika CloudsMedia alafu unatupata kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo nikwambie endelea kufuatilia kwa sababu kuna mchongo ambao tunakuandalia. Mimi naitwa Favi, karibu kwenye News Basement leo. Alright, welcome back. Na kitu cha kwanza ambacho natamani kufanya ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe watu wa kwanza kwanza kabisa ambao wanapata habari zetu ambazo zinatufikia hapa kila siku. Baadaye Tei atakuja kwa ajili ya kuendelea kukujuza, na tunajua tunaelekea katika kilele cha mechi kubwa kabisa Tanzania ambayo sasa hivi kila mtu yuko very attention kuisubiri. Na hisi nyingine lakini ni kati ya Simba na Yanga, na tunaona timu zote mbili kila upande ukijaribu kuonyesha mabavu yake, kusema namna wanavyotamani kuwa na itakavyokuwa. So tutakuja kujua kwa baadaye. Tei atakuja kukuletea hapa fact ambazo pia uzifahamu kuhusu Simba na Yanga. Lakini sasa hivi nataka tuanze na story, na ya kwanza kabisa tunaanzia huko Kenya ambapo limetokea tukio la kusikitisha sana baada ya dada mmoja kuibuka ambaye mchumba wake wa zamani waliachana mwaka jana 2020 amemkatakata usoni kwa mapanga na kumshambulia kisa tu kumkataa kimapenzi. Na habari hii imekuwa ni moja kati ya habari ambayo imesikitisha sana watu wengi kwa sababu binti huyu alikaa kwa muda bila kusema tukio hili lilipotokea. Kama unaweza kuangalia katika picha hizo ambazo amekatakatwa tayari ameshashonwa, unaweza ukaona uso ambavyo umeharibika, draft za vile alivyoshonwa, nyuzi zilipopita na vitu kama hivyo. Na hii sasa hivi anaendelea kurecover, akiendelea kupona. Lakini alikaa kimya kwa muda na sasa hivi amejitokeza baada tu ya mwanadada mmoja wa huko Kenya ambaye anapigania haki za wanawake kumtafuta, kumpata na kuweza kuzungumza naye. Mwanadada huyu anadai kwamba ilikuwepo ni siku ambayo yeye alikuwa nyumbani amepumzika, baadaye akaamua kutoka na kwenda tu katika duka la karibu kwa ajili ya kuweza kununua soda au kinywaji chochote baridi kizuri ambacho angeweza kukipata kwa ajili ya matumizi yake, na ilikuwa ni jioni. Kwa hiyo wakati ametoka, basi mchumba wake huyu wa zamani ambaye walikuwa wameachana, na waliachana kwa sababu nyingi ikiwepo pia mwanaume huyu kuwa na wanawake wengi tofauti tofauti baada ya kukaa kwenye mahusiano kwa miaka 8. Kwa hiyo mwanamke huyu alipotoka na kwenda dukani kwa ajili ya kwenda kuchukua soda, basi mwanaume huyu alivamia akaingia ndani, na ile katika kuingia ndani ndio akajificha chini ya kitanda. Dada huyu aliporudi ndipo akaanza kumvamia na kumkatakata na mapanga. Imekuwa ni story ambayo inasikitisha sana, lakini pia tuwe tunachukua tahadhari katika watu ambao tunaingia nao katika mahusiano, kwa sababu mimi kati ya kitu ninachokiamini ni kwamba sidhani kama mwanaume huyu ana akili ambazo zimekaa sawa sawa sana, kwa sababu mtu ambaye mmeachana tangu mwaka 2020, mmeishi kwenye mahusiano miaka 8, ni kweli amekukamata katika matukio tofauti tofauti, ukicheat au ukimsaliti, alafu akaamua kukuacha kwamba sasa kila mtu afuate maisha yake, na wewe baada ya kuambiwa vile unaamua tu moja kwa moja kwamba kwa sababu ya hii 1 2 3 basi haitawezekana, basi lazima nimvamie nifanye kitu 1 2 3, ile inakuwa haijakaa sawa kwa namna moja ama nyingine. Sawa, story ya pili ninayokuletea siku ya leo ni kutoka huko Las Vegas ambapo bwana mmoja kati ya bondia maarufu sana sana duniani, hapa namzungumzia Floyd Mayweather, huwezi amini amemfukuza mchumba wake katika nyumba ambayo walikuwa wakiishi pamoja kwa madai kwamba anahitaji kutumia muda mwingi yeye katika kuconcentrate na mpambano mpya ambao unafanyika hivi June. Kwa hiyo yeye anaendelea kufanya maandalizi ya kwake binafsi, hivyo akaamua kumtoa mwanadada yule ambaye kwa muda sasa wameshakuwa kwenye mahusiano. Unaambiwa wawili hao wametengana katika kipindi ambacho Mayweather anajiandaa na mpambano. Huu mpambano utafanyika June 6 ambapo atakutana ulingoni na bondia Logan Paul. Hata hivyo wengi wameshangazwa sana na ana kurudi kwenye nyumba yake ya zamani, kwani mjengo wa Mayweather ambao unaambiwa anakaa yeye unagharimu US dola milioni 11 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 25 milioni 503 na laki 5. Na unaambiwa ni mkubwa sana, una vyumba 11 tofauti, lakini mabafu zaidi ya 13 au 14, lakini pia ina nyumba ya kulala wageni, ina nyumba mbili tofauti kubwa za kulala wageni. Sasa hapa tuongelei chumba cha kulala wageni kama sisi tulivyozoea kwenye nyumba zetu, unakuta nyumba ni kubwa basi ina vyumba vitano, kimoja ni cha wageni. Hapana, tunaongelea nyumba ya kulala wageni. Kwa hiyo ni nyumba full, yani ni ka apartment ndani ya nyumba hiyo ya Mayweather. Kuna apartment tofauti tofauti mbili ambazo wanaweza kukaa wageni. Unaambiwa na licha ya kuwepo kwa nyumba zote hizi, basi mchumba wake huyu ameondoka na kwenda kurudi katika makazi yake ya mwanzo. Sasa mchumba wake huyu anaitwa Anna Monroe, ambapo yeye alianza kuishi rasmi na Mayweather baada tu ya mahusiano yao kujulikana au kuyaweka public. Imeshangaza watu na kila mtu akawa anauliza maswali kwamba jamani, kama kulikuwa kuna nyumba mbili za wageni, imeshindwa nini kwa binti labda kuhama kutoka kwenye nyumba kubwa akarudi kwenye nyumba ndogo, au Mayweather kuhama kutoka nyumba kubwa akarudi nyumba ndogo, au basi wakabadilishana vyumba kama kila mtu alikuwa anaona yuko busy na anatamani kuconcentrate kwenye jambo fulani. Wewe una mawazo gani kuhusu hili? Ila tunatarajia kwamba haitakuwa tena ni break up, kwa sababu tunafahamu pia hapo nyuma Mayweather ameshakuwa na mahusiano mengine na kukawa na break up za hapa na pale. Sasa hatujajua nini ambacho kinaendelea sana, lakini watu wa karibu wanadai kwamba Anna na Mayweather wanapendana sana, na Anna amewahi kusema nyumbani kwao kwamba sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya yeye kubeba mtoto na kuzaa na Mayweather. Una maoni gani? Una mchango gani? Utaniambia kwenye comment. Welcome back tena kwenye News Basement, na sasa hivi nimekuja nimkaribishe Mnyama Tei kwa ajili ya kuja hapa akakupatia story mbili tatu za sport pamoja na entertainment, kwa sababu hiyo ndio kati ya kitu kikubwa ambacho yeye huwa anakuletea hapa kila siku. So Tei, karibu.
Upendo, shukrani sana, na nilishasema kwamba nitaendelea kutoa dondoo kadha wa kadha kuelekea Dar es Salaam Derby au Kariakoo Derby, game kati ya Simba dhidi ya Yanga. Na tayari mtaani kama ambavyo unaona joto linaendelea vizuri, joto limezidi kupamba moto, joto ni kubwa sana. Mashabiki wa Simba wakisema wao watatoka na ushindi, lakini mashabiki wa Yanga pia wakisema wao watatoka na ushindi, na zengwe za hapa na pale zimeanza kutokeza, lakini tusubiri hiyo tarehe 8. Nani ni nani? Nani atatoka kifua mbele kama kapigwa ngumi ya mgongo? Nani atatoka kaweka kichwa chini kama kanyeshewa na mvua? Yote yatamalizika pale ambapo dakika 90 zitamalizika. Lakini wakati joto likiendelea kupamba moto, Ndondo Cup bwana nayo haipo nyuma, na leo kulikuwa kuna press rasmi ya kutambulisha msimu wa Ndondo Cup 2021, na kizuri ni kwamba kwa mwaka huu zawadi za Ndondo Cup zimeboreshwa kutoka zile za msimu uliopita ambao ulikuwa na changamoto kidogo kutokana na mambo fulani hivi, lakini zawadi zitakuwa kama ifuatavyo. Bingwa atachukua milioni 20 this time, tofauti na mwaka jana, lakini mshindi au tofauti na msimu uliopita, mshindi wa pili atachukua Tanzania shillings milioni 10, na timu mbili zitakazotolewa hatua ya nusu finali zitachukua milioni 2 2 kama kawaida. Kazi kazi, Ndondo Cup 2021. Kwa hiyo press leo, wale ambao walikuwa bado hawajatazama, hebu cheki kwa uduchu tu uweze kuona yale ambayo yamezungumzwa na Shaffih Dauda.
Pamoja na kuendelea kukabiliana na changamoto za kiuchumi, tumeboresha zawadi ambapo bingwa atapata milioni 20. Zawadi ya mshindi wa pili ni milioni 10. Kwenye mshindi wa tatu tulikuwa na utaratibu, kulikuwa na mshindi wa tatu na wa nne, ila mwaka huu wale wawili wote ambao watafika nusu fainali, kuna mabadiliko kidogo ya kanuni, hakutakuwa na mshindi wa tatu na wa nne, na badala yake timu mbili zitakazofanikiwa kufika hatua nusu fainali zitapata shilingi milioni 2 kila moja.
Sawa, aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Huwa napenda kusema hivyo, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu Clouds Media ili uweze kuwa wa kwanza kupata story hizi na nyingine nyingi mbalimbali kama hivyo kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Hii ni News Basement, mimi naitwa Tei nikiwa pamoja na Upendo.
Shukrani sana Tei kwa stori hizo ambazo umetuletea kwa siku ya leo. Ninaamini pia mtazamaji ameenjoy sana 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 zile zote ambazo umeweza kumfikishia siku ya leo. Shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera, bila kumsahau Tei kwa habari za sports pamoja na entertainment. Mimi naitwa Fadhi, tukutane tena kesho.